رحمه الله ورحمنا جميعا. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد.
An Ummi al-Mu'minin Ummi Abdillah, hii ni kunya ya Aisha radhiallahu anha, mama Abdillah. Na je, Aisha alikuwa na mtoto anaitwa Abdillah? Kuna khilaf baina al-ilm, wengine wanasema alikuwa na mimba na alikuwa na nia ya kumuita Abdillah, lakini mimba ikaanguka. Kuna wengine wanasema hapana, ni kunya tu kama kunya. Anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii kuna riwaya mbili, kuweni makini. Kuna riwaya man ahdatha na kuna riwaya man amila, na riwaya zote mbili zina maana tofauti. Man ahdatha, atakaye anzisha yani kitu kipya. Yani lafz ahdatha ni khas, riwaya hii ni khas. Riwaya man amila ni am, yani yoyote atakayefanya matendo, iwe umeanzisha wewe au umeanzisha mwingine, iwe kipya iwe umekikuta, lakini maadama ni bid'a haipo katika dini ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, fahuwa raddun. Raddun, baadhi ulama wanasema mardudun alayhi, wengine wakasema yani yudhrab la, yani yurma lahu fi wajhi, yani hutupuliwa usoni mwake, yani ghair maqbul lahum. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, yoyote atakayezusha fi amrina, amrina ni dinina, dini yetu, amrina ni dinina, fi dinina hadha ma laysa minhu, ambayo ma lam nushari'uhu, kile ambacho Allah hajakisherisha, fahuwa rad, fahuwa mardudun, haitokubalika. Sawa. Man amila amalan laysa alayhi amruna, tushaeleza. Wanasema maulama, hii ni hadith nilikwambieni kama nakumbuka siku ya mwanzo jana kwamba hadithi tatu ni misingi ya Uislamu. Hadithi ipi na ipi? Innamal a'malu binniyat. Hadithi ya pili ni hii hapa. Hadithi ya tatu itakuja ni hadithi ya Nu'man al-Bashir. Sawa. Ana maulama wanasema amali yote haitokubalika isipokuwa kwa mambo mawili: al-ikhlas lillah wal mutabaa. Ikhlas wal mutabaa, vitu viwili ambavyo ni muhimu katika ibada, al-ikhlas wal mutabaa. Ikhlas kumkusudia Allah, kumtakasa Allah peke yake. Wal mutabaa, mutaba'atu an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya ikhlas, Allah anasema kwenye suratul Al-Bayyina, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafaa, mukhlisina lahu ad-din, kumtakasa Allah. Tamam. Mutaba'atu an-nabii wama atakum fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Na hadithi pia hii, man ahdatha fi amrina, maana lazima umwafiki mtume. Haitokubalika. Sasa hivi watu wengi wanasema yani an qasdi khairin, yani hatukufanya hivi isipokuwa kutaka khairi. Tunasema hii haikubaliki, lazima uingize katika misingi miwili ambayo tumeisema. Naam, hadith السادس.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله ورحمنا جميعا. الحديث السادس عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إن الحلال بين وإن الحرام بين، وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس، فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه، ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام، كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه، ألا وإن لكل ملك حمى، ألا وإن حمى الله محارمه، ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. رواه البخاري ومسلم.
Hadithi hii ya sita ambayo nimewambia ni hadithi ya mwisho katika zile hadithi tatu ambazo misingi ya Uislamu inarudi, ambayo maneno haya amesema Imam Ahmad na nani? Ishaq ibn Rahuya na Daraqutni. Tamam. Anasema hadith Abdullah an-Nu'man ibn Bashir qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimesikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema innal halala bayyin, hakika halali ni bayyin. Bayyin maana yake ni wadhih, dhahiri, iko wazi. Wa innal harama bayyin, na haram pia ni bayyin, iliyo wazi.
Yani kuna mtu ambaye hajui kwamba zina ni haram? Ni wazi. Wa bainahuma umuru mushtabihat, na katikati yake, yani kati ya halali na kati ya haram kuna vitu ambavyo mashkukun fihi, mukhtalafun fihi, mushtabihat zenye kufanana, yani inafanana na halal na inafanana na haram, yani mashkukun fihi, zenye shaka ndani yake, haifahamiki ipo huku hapa ama iko huku. Waman waqa'a fi shubuhat, anasema faman ittaqa shubuhati faqad wa bainahum umur mushtabihat la ya'lamuhunna kathir min an-nas. Mtume anasema watu wengi hawazifahamu. Mafhumu mukhalafa, kuna watu wanazifahamu hizi mushtabihat, na hao ni kina nani? Ni ahlul ilm. Tamam. Faman ittaqa shubuhat, yule ambaye tajannaba ay ittaqa, atakaye epukana na shubuhat. Shubuhat ni zile tumesema ambazo zina mashaka, zilizofichika. Yule ambaye ataepukana nazo, faqad istabra lidinihi wa irdhihi, hakika amejiweka wazi. Istabra alif sin wa ta litalab, asili yake ni bari, yani atajiweka mbali. Lidinihi wa irdhihi, atajiweka huru na dini yake. Dini yake inakusudiwa nini? Ay min adhabillah, yani dinihi bainahu wa baina Allah, baina yake na Mwenyezi Mungu, wa irdhihi, baina yake na wanadamu. Kwa sababu wanadamu ukifanya tendo wanakusema kwa nini wewe anafanya hivi. Kwa hiyo ukiepukana na shubuhat, basi hakika umepukana na vitu viwili, umekuwa huru na adhabu Mola wako na umekuwa huru na ndimi za watu. Waman waqa'a fi shubuhat, na yule ambaye ataanguka kwenye shubuhati hizi, waqa'a fi haram. Hapa kuna maana mbili. Maana ya kwanza, waqa'a fi shubuhat ay almutasahil, yule ambaye mara nyingi hawi makini, anachukulia rahisi kufanya mushtabihat. Huyu mwisho wake, maana ya kwanza ni haram. Maana ya kwanza kwamba yule ambaye anafanya shubuhat amefanya haram, kwa hiyo ni haram. Maana ya pili ambaye ni adhhar na ni sahih insha Allah, anasema yule ambaye kawaida yake kuyaendea mambo ambayo yamefichika ambayo sio wazi, basi mwisho wake ni kuingia kwenye haram. Kana kwamba as-saghair, madhambi madogo ni mlango wa kukithiri kwa madhambi madogo, ni mlango wa kufungua madhambi makubwa. Mtume akatoa mfano ambaye pia nimwambia tafsiri ya pili ni sahihi. Anasema karai yar'a hawla alhima, mfano wa mchungaji anachunga pembezoni mwa sehemu ambayo imekatazwa, sehemu mamnu. Yushiku an yaqa fihi, kuna mashaka au kuna ihtimali ya ataangukia katika hiyo sehemu. Mtume ametoa mfano ambao ukitafakari ndani yake na maana nyingi. Anasema karai, kapiga mfano wanyama. Wanyama hawana akili. Wewe ukienda mchungaji ukawasogeza au ukaenda kuwalisha wanyama wako karibu na sehemu ambayo ni marufuku kulishia wanyama, basi hakika wanyama wataingia. Kwa nini? Wanyama hawana akili. Tamam. Ala wa inna likul, ala ni adatu istiftah na maana yake tanbih, tanabahi, kuwa makini. Inna likulli malikin hima, hakika kila mfalme ana mipaka yake. Ala wa inna hima Allahi maharimu, hakika mipaka ya Mwenyezi Mungu ni haramu ambazo ameziharamisha. Ala wa inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili kuna mudgha. Mudgha tumesema ma yamdghu al-insan, ni kipande cha nyama ambacho mwanadamu anaweza kukitafuna, na hapa kinachokusudiwa ni kipande cha nyama. Idha salahat, ikiwa hichi kipande cha nyama kimetukuka, salaha aljasadu kulluhu, mwili wote utatukuka. Wa idha fasadat, na iwapo hichi kipande cha nyama kikaangamia, fasada aljasadu kulluhu, mwili wote utaangamia. Ala wa hiya alqalb, kipande cha nyama hicho ni nini? Ni moyo. Moyo jamani ni malikul jawarih, ni mfalme wa viungo vyote. Hadith السابع.
أحسن الله إليكم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال رحمه الله تعالى: الحديث السابع عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Abi Ruqayya Tamim bin Aus ad-Dari radhiyallahu anhu Alisilimu mwaka wa 9 baada al-hijra. Ni sahabi ambaye alimwona Dajjal. Mmewahi kusikia hadithi ya Dajjal kwamba kuna masahaba walikwenda wakapigwa na dhoruba ya bahari, wakafika katika kisiwa wakakutana na Dajjal. Inshallah tutakuja kukizungumzia hadithi hii. Anasema ana Nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ad-dinu an-nasiha, na Mtume alirudia mara tatu, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, ad-dinu an-nasiha, dini ni nasaha, dini ni nasaha, dini ni nasaha. Mtume hakueleza, aliacha kama ilivyo, kwa sababu masahaba wana himma ya kujua. Wakamuuliza qulna liman, wakasema liman takun, yani liman takun, kwa nani nasaha ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Akasema lillah. Mtume akasema lillah, wa kwanza ni Mwenyezi Mungu. Nasaha kwa Mwenyezi Mungu inakuwaje? Kumwabudu, kumtukuza, kuwa mbali na shirki, kuleta amri zake na kukaa mbali na nawahi. Akasema wali kitabihi, na kitabu chake. Kitabu chake inakuwaje nasaha kwa kitabu chake? Kwa kukitukuza, kuwalingania watu juu yake na kukirimu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wali rasulihi, na kwa mtume wake. Kwa mtume inakuwaje nasaha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mitume wengine? Ni kumtii wala kutokumwasi, kusoma sira yake na kumfuata yale aliyoamuru. Wala a'immati almuslimin, a'immati almuslimin na maana mbili. A'immati almuslimin viongozi wa Kiislamu na maulama wa Kiislamu. A'immati almuslimin tukisema viongozi wa Kiislamu, nasaha juu yao inakuwa kutoka juu yao, kuto kuwaasi katika haki, lakini tamam, na kufata yale ambao wanaamrisha na kuto kuwapinga na kuwaombea katika ghaib. Imam Ahmad anasema lau ningejua kwamba nina dua mustajaba ambayo Allah atanikubalia au atanipa, la wada'tuha fi al-imam, ningemwombea nani? Imam. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wa Kiislamu akinyoka, akifanikiwa tawfiq min Allah, basi umma wote utakuwa sawa, fanikiwa. Wa ammatihim, na ama ya Waislamu, yani waumini waliobakia. Ammatihim inakuwaje nasaha kwao? Kuamuru kwa khairi na kuwakataza shari, na arifq bihim, kuwa na utulivu na unyenyekevu kwao na kuwalingania katika dini ya Mwenyezi Mungu na kuwaelimisha. Naam.
Ahsana Allahu ilaykum. Qala rahimahullah wa rahimana jamia. Alhadithu thamin an Ibn Umar radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam قال أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. رواه البخاري ومسلم.
Naam. Hadithi Ibn Umar, na hii hadithi lilasaf wanaopiga vita Waislamu wanaitumia hii hadithi kuwachafua Waislamu. Laiti ungeifahamu fahamu sahihi tungewapa udhur. Anasema hadithi Ibn Umar, umirtu an uqatila an-nas. Umirt, nimeamrishwa. Na aliamrishwa nani? Mtume. Alimwamrisha Mwenyezi Mungu. Hii inaonyesha kwamba mtume ni abd na ni rasul. An uqatila an-nas, nimeamrishwa kuwapiga vita watu, hata yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka ambapo watashuhudia hakuna mola pasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wanaitumia hadithi hii kusema kwamba ninyi dini yenu yani mutaatish lidima, ina kiu na damu, yani dini yenu yote ni vurugu. Si sahihi. Hii haimaanishi kwamba annahum yujbarun, kwamba tunalazimisha kila mtu njoo ingia kwenye dini yetu. Uislamu hauhitaji watu, bali watu wanaohitaji Uislamu. Tamam. Nini maana hadithi uqatil, kuwapiga vita? Ni wale ambao wanazuia Uislamu kusambaa, wale ambao wanawapiga Uislamu vita. Fa in qatalukum faqtuluhum. Siku zote dini ya Uislamu ni kufanya defense. Vita vyote vya Uislamu ni kufanya defense, ni kuzuia, kwa sababu wao ndio wa kwanza. Tamam. Na Mtume alikaa Makka miaka mingapi? 10. Hakunyanyua hata silaha, na nyinyi wote mnafahamu. Umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa yuqimu salah, na kusimamisha sala, wa yu'tu zaka, na kutoa zaka. Fa idha fa'alu dhalik, ay wakifanya haya mambo manne, asamu minni, asamu maana mana'u, wamenizuilia mimi, dimaahum, ay damu zao na mali yao ni Haram kwangu. Illa bihaqi alislam, isipokuwa haki ya Uislamu. Haki ya Uislamu nakusudia yani masharti mengine ya Uislamu. Mfano yule ambaye thayibu zani alayhi haddu alqisas, yule ambaye ataua, ambaye ni mzinifu na hali ya kuwa si bikr, alayhi haddu alqisas, lakini kwa masharti wawepo mashahidi wanne. Wahisabu na bilmunasaba kwenye tarikhi ya Uislamu yote toka kwa mtume mpaka leo hii sifahamu kwamba waliwahi kutokea watu wanne wakakamilika kuja kushuhudia kwamba mtu fulani alizini. Hata kipindi cha mtume hakuna, lam yarid. Wahisabuhum ala Allah ta'ala illa bihaqi alislam, wahisabuhum ala Allah ta'ala, wahisabuhum ala Allah ta'ala. Hapa inaonyesha kwamba ala nabii albala, ala nabii nini albalagh, mtume kazi yake ni kufikisha, ama kuhesabu watu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أحسن الله إليكم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال رحمه الله تعالى: الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فافعلوا به ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم.
Naam. Abi Hurairah wamekhtalifiana ulama katika majina yake. Kuna wale walisema jina lake ni Abdullah na wale ambao wamesema ni Abdurrahman. Wasahih inshallah wal adhhar ni Abdurrahman. Qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, ma nahaitukum anhu fashtanibuhu, yale ambayo nimewakataza basi kaeni nayo mbali. Wama amartukum bih, na yale ambayo nimewaamrisha fa'tu min, basi yaendeeni au miyalete, minhu mastata'tum, kwa kadri ambavyo mnaweza. Mtume kafarakanisha baina ya vitu viwili, kafarakanisha baina ya kilichokatazwa na kilichoamrishwa. Kwenye kilichokatazwa hakusema kwa uwezo wenu, lakini kwenye kilichoamrishwa amesema kwa uwezo wenu. Kwa nini? Siku zote almanhi an ni rahisi, yani ni sawa na wewe kukaa pembeni na manhi ni pembeni, hakuna badhl juhud, hakuna kazi ya ziada, ni kuepuka. Ama kuileta jambo kuna badhl juhud, kuna kazi ya ziada. Kama unatoka nyumbani kwenu unakuja kuswali sala tano, kuna juhud. Tamam. Anasema fa'tu minhu mastata'tum fa inma ahlaka alladhina, Mtume anawatanabahisha, hakika wameangamia waliokuwa kabla yenu, kathratu masailihim, kukithiri kwa masuala yao, wakhtilafihim ala anbiyaihim, na kuenda kinyume kwa mitume wao. Mtume amesema wakhtilafihim ala, akusema an. Ala inajulisha kwamba kuna muaradha, wanawapinga wazi wazi mitume wao. Kathratu masailihim, mfano kisa cha Bani Israil na Musa alayhi salam kwenye Bakara. Allah alipoamuru wachinje Bakara, wakasema nini? Qalu ud'u rabbaka yubayyin lana ma hi. Allah ameambia chinjeni ng'ombe, wao wamekwenda wakamuuliza Musa, ng'ombe gani? Musa akawatajia, wahi ikashuka. Wakamfuata tena wakamwambia rangi yake. Wewe Sheikh, Allah amekwambia chinja ng'ombe, unaenda kufuatilia mambo mengine ambayo hayakuhusu. Kila unavyofungua mlango na dini nayo inakufungulia mlango. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna kipindi alikuwa wahi ikishuka, mtu alimuuliza kuhusu haji. Mtume alisema inna Allah ya ma'shara an-nas inna Allah qad farada alaykum al-hajj fahujju. Faata rajulun faqala fi kulli sanatin ya Rasul Allah. Mtume alisema enyi watu, Allah amewafaradhishia haji. Akatoka mtu mmoja akamwambia Mtume, je, kila mwaka? Mtume akamkalia kimya. Akamwambia tena, Mtume, kila mwaka? Mtume akamkalia kimya. Mara ya tatu akamwambia Mtume, kila mwaka? Mtume anasema ningesema, yani walau qultu lawajabat wala mastata'tum, ningelisema kwamba kila mwaka hamtoweza, yani ingekuwa wajibu kwa na msingeweza. La tasalu an shay'in tubda lakum tasukum. Naam.
أحسن الله إليكم. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال رحمه الله تعالى: الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال تعالى: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب لذلك. رواه مسلم.
Naam. Hadithi ya Abu Hurairah anasema inna Allah ta'ala tayyibun, hakika Allah ni mwema, la yakbalu illa tayyiban, hakubali isipokuwa kilicho kizuri au jema. Inna Allah ta'ala tayyibun, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, hakubali isipokuwa kizuri. Wa inna Allah amara almu'minina ma amara bihi almursalin. Kuna sharaf kwa waumini hapa. Allah amewaamuru waumini kile ambacho amewaamuru mitume. Kuna sharaf kwa waumini. Sehemu gani ambayo Allah amewaamuru mitume na kitu gani ambacho amewaamuru? Ya ayuha rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, Suratul Mu'minun. Enyi mitume, kuleni yaliyo mazuri, wa'malu salihan, na mfanye wema. Kaanza nini? Kaanza na kula kwanza, kisha akasema mtende. Kufanya matendo mema inahitaji nguvu, na nguvu inatokana na kula. Waqala ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, Suratul Baqara. Na amewaamuru waumini, enyi waumini kuleni katika mazuri ambacho tumewaruzuku. Thumma dhakara ar-rajul, Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja maeneo manne au sababu nne za kukubaliwa kwa dua ambazo amepigia mfano kwa mtu. Akasema dhakara ar-rajul yutilu safar, akataja mtu yutilu safar, anarefusha safari. Hii ni sababu ya kwanza safarini. Moja katika sababu ya kukubaliwa ni dua ni msafiri. Ash'ath aghbar, yuko timtim na nywele na mwenye kujaa vumbi, inaonyesha katika hali dhaifu ar-rajul, hali yake ni dhaifu kutokana na safari. Yamuddu yadayhi ila samaa, ananyanyua mikono yake mbinguni. Katika sababu ya kukubaliwa dua ni kunyanyua mikono. Anasema sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha hayyun karimun yastahi min 'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Mwenyezi Mungu ni anaona haya, anamuonea haya mja wake pindi ambapo ananyanyua mkono, anauliza, anaona haya kwa nini? Kurudisha mikono sufuri au kurudisha mikono mitupu. Tamam, hii mawdhi nne. Ya Rab ya Rab, aqarra birububiyya tauhidi, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Lakini zimekuja mbele yake mawani, vipingamizi vya kukubaliwa dua, ambayo wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haram, wa mashrabuhu haram, na kinywaji chake ni haram. Na hizi kuna baadhi riwaya ambayo iko kwenu, wa malbasuhu, si ndio? Na mavazi yake ni haram. Wa ghudhiya bil haram, tanbih, si tu katika hali ile chakula chake na maji yake na kinywaji chake ni cha haram, bali asili yake toka alipoanza kabla ni mtu wa kula kitu cha haram, yani mifupa yake imekomaa kwa haram, nyama yani amekuwa kwa haram. Fa anna yustajabu lidhalik, yani ma yustajabu lidhalik. Mtume anasema kwa sababu vipingamizi hivi vinne vya haram hatakubaliwa dua yake, wal billah. Hii ni tambihi kwa Mtume. Tambihi gani? Epukana na haram. Hadith al-hadi ashar
أحسن الله إليكم. الحديث الحادي عشر عن أبي محمد الحسن ابن علي بن أبي طالب سبت رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما يريبك. رواه الترمذي والنسائي
والنسائي.
وقال الترمذي حديث حسن صحيح.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bakhili yule ambaye anatajwa mbele yake na wala hani swali. Tambihi kwa ndugu zangu. Anasema an Abi Muhammad al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, sibt manake ni mtoto wa binti yako, mjukuu, lakini kupitia kwa binti yako wa kike. Hii ni maana ya sibt. Sibt Rasulillah sallallahu alaihi wasallam raihanatihi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Wa raihanatihi, raihana ni zahara tayyiba, ni ua lenye harufu nzuri. Na Mtume alitoa wasfa kwa Hasan na Hussein radhiallahu anhum akasema wao ni raihanatihi fil janna, peponi. Qala, amesema Hasan ibn Ali, anasema nimehifadhi kutoka kwa Mtume, Hasan alikuwa ni mdogo kipindi hichi, na Hasan alifariki Mtume alikuwa na umri wa miaka 7 takriban, lakini hii hadithi alisimulia wakati ni mtu mzima. Qala hafidhtu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nimehifadhi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qaida adhima, msingi. Msingi gani? Da' ma yaribuka ila ma yaribuk, yani achana na ile ambacho kinakuletea shaka, achana kile ambacho kina shaka ndani yake na ufanye yale ambayo hayana shaka ndani yake. Hii ni mfano inafanana na hadithi gani? Faman ittaqa shubuhat faqad istabra'a lidinihi wa 'irdihi. Tamam? Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث الثاني عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن رواه الترمذي وغيره.
Naam, hadithi Abu Huraira radhiyallahu anhu. Na mnaweza mkaona kwamba hadithi ya Abu Huraira, yani Abu Huraira ametajwa kwa wingi. Abu Huraira ni sahabi ambaye anaongoza kusimulia hadithi ya Mtume. Mwenye hadithi nyingi ni Abu Huraira katika masahaba wote. Amesema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ni qaida. Anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, ni qaida katika tabia njema, uzuri wa Uislamu wa mwanadamu au uzuri wa mwanadamu, uzuri wa muumini, uzuri wa Muislamu, tarkuhu, aachane ma la yani, kile ambacho haki akimhusu. Inawezekana ikatokea ishkal, mtu unamlingania katika khaira na akwambia achana na mimi, huenda mmoja wenu akafahamu kwamba anaingia katika hadithi hii. Hapana, al-amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar inatuhusu kivipi? Sura al-Imran, Allah anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kuna kisa cha Ahnaf ibn Qais. Ahnaf ibn Qais huyu umekhtalifiana, je ni sahabi au tabi'i, lakini sahihi annahu tabi'i. Alikuwa siku siku kwa Muawiya. Muawiya kipindi hicho radhiallahu anhu alikuwa ni mfalme, alikuwa kiongozi wa Uislamu. Akaingia kwake, faghalladha fi al-kalami alayhi, akaongea maneno ambayo ni mazito mbele ya, yani aliongea kwa ukali mbele ya Muawiya. Alipotoka Muawiya hakumjibu, alikaa kimya. Akamuuliza mmoja katika waliopo pale, akamuuliza Muawiya, kwa nini huyu anafanya hivi na unamkalia kimya? Akamwambia huyu ni Ahnaf ibn Qais. Wewe umfahamu Ahnaf ibn Qais? Ahnaf ibn Qais ni kiongozi wa kabila ya Tamim, Bani Tamim. Kana idha ghadiba ghadiba khalfahu 100,000 wala yasalunahu amma ghadib. Alikuwa akikasirika, wanakasirika nyuma yake watu 100,000, na hata hakuna mmoja anayemuuliza kwa nini umekasirika. Madama akasirika na sisi tuko naye. 100,000 ambaye alikuwa kiongozi wa Bani Tamim. Aliulizwa, ili mtu siku masiku alimuuliza swali khas, swali ya ndani private. Akamwambia mimi namfahamu mtu mmoja ameishi miaka 120. Akamuuliza kivipi kaishi miaka 120? Akamwambia unajua sababu ya yeye kuishi miaka 120? Alikuwa haingilii vitu ambavyo vimuhusu. Yaani ukitaka umri wako uwe mrefu usiingie katika vitu ambavyo alikuwa anampa yule jibu. Hadithi الثالث عشر الرابع عشر, si ndio? الثالث.
أحسن الله إليكم. الحديث الثالث عشر عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم.
Hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu ambaye ilikuwa ni kijakazi cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akimhudumia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema an Nabii sallallahu alayhi wasallam qal la yu'minu ahadukum, hato kuwa muumini mmoja wenu. Hii manake si kwamba laysa nafi li asli al-iman bal nafi li kamali al-iman. Mtume anakanusha, hakanushi asili ya imani kwamba wewe si muumini, wewe kafiri, bali anakanusha nini? Ukamili. Yani imani yako si kamili, una mapungufu. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hata muumini mmoja wenu mpaka pale ambapo atampendelea muumini mwenzie kile ambacho anakipenda yeye. Biikhtisar, jiweke yani nafasi ya mwenzio jiweke wewe, afu angalia, je, mimi naridhia kutendewa hivi au kufanyiwa hivi?
Naam, hadithi الرابع عشر.
أحسن الله إليكم. الحديث الرابع عشر عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه، المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم.
Naam, hadithi Ibn Mas'ud radhiallahu anhu inaonyesha uzito wa nini? Inaonyesha uzito wa damu ya Muislam. Amesema la yahillu damu mri'in muslimin, si halali damu ya Muislam illa bi ihda thalath, isipokuwa katika vitu vitatu. Na si kila mtu anafanya haya. Tutakuja inshallah kutaja. Kinachokusudiwa hapa ni kiongozi, dola ya Kiislamu, serikali ya Kiislamu, kadhi wa Kiislamu. Sio mtu wa mtaani tu unakuja unafanya tanfidhi al-hukm. Kwa hiyo hauna haki hiyo. Uislamu ni dini ambayo imepangika, Uislamu ni dini ambayo ina utaratibu. Tamam. Anasema illa bi ihda thalath, kwa vitu vitatu ambayo ni halal damu ya Muislamu. Anasema athayibu zani, tumetaja mwanzoni, mzinifu ambaye hajaoa. Yani athayibu zani ni mzinifu ambaye si bikr. Watu wengi wanapata ishkal, hata mimi miongoni mwao mwanzoni zamani, yani nilikuwa nafahamu bikr ni yule ambaye hajaonja utamu wa tendo la ndoa, iwe kwa halali au kwa haram, lakini si sahihi. Bikr hata yule ambaye atafanya tendo la ndoa lakini kwa njia ya haram, hata iwe zaidi ya mara tatu, huyo atabaki kuwa ni bikr. Kwa hiyo bikr na thayyib ni nini? Thayyib ni nani? Thayyib ni yule ambaye ameonja kwa halali, huyo ni thayyib, yani aqd sahih, aqd ambayo iliyo sahihi. Ama yule ambaye ameonja kwa aqd ambaye si sahih, yani sikusudi fasid na kusudia kwa haram, basi huyu si thayyib, ni nini? Ni bikr, tabaki kuwa bikr. Hata kwa mwanamama pia ni hivyo hivyo. Tamam. Sipendi kuingia kwenye mambo haya kwa sababu kidogo mambo privacy. Naam. Anasema wan nafsu bin nafs, na yule na nafsi kwa nafsi, anakusudia uko hamjafahamu. Athayibu zani, athayibu zani ni mzinifu, yani anayezini, yani si athayib aksi yake ni bikr, yani ambaye si bikr na amezini, mzinifu ambaye si bikr. Wanadamu kuna watu wawili, hiyo ameolewa au ameachika. Wanadamu aina mbili, kuna bikr ambaye hajaingia kwenye, haijui tendo la ndoa au haijui ndoa, na kuna thayib ambaye aliwahi kuingia kwenye ndoa. Kwa hiyo athayib iwe awe katika ndoa, awe mwanandoa au awe alikuwa katika ndoa akaachika, madama ni thayib, huyu ni thayib. Akizini hukumu yake ni kuuawa, lakini kwa shurut tumesema masharti manne yale, mashahidi wanne au akiri yeye mwenyewe kama ilivyotokea kwa Maiz kipindi cha Mtume. Wanafs bikr, hukumu ya bikr si kuuawa, hukumu ya bikr ni jaldu 100 wa taghrib am, ni kuchapa bakora 100 na kupelekwa au kupelekwa sehemu nje na mji wake mwaka mzima. Wa nafs bin nafs, an-nafs hapa kinachokusudiwa aliua nafsi amdan, kwa makusudio, imetoka nini? Qatl an-nafs bil khata wa shibh al-amd, aina mbili zimetoka. Yule ambaye ataua kwa bahati mbaya haki yake si kuuliwa, lakini mwenye haki ya kuuliwa ni yule ambaye ataua kwa makusudio. Watariku lidinihi almufariqu liljamaa, na yule ambaye ameacha dini yake almufariqu liljamaa, amefarikiana na jamaa ya Uislamu, huyu ni khaini, amekhini dini ya Uislamu. Ikiwa katika serikalini alifanya ukhaini na uasi, anauliwa, fa min bab aula dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nimesema, narudia tena, hukumu hii, yani sheria hizi hayatendi mtu yeyote, bali ni nani? Kiongozi, imam, amir kwenye dola ya Kiislamu. Kuwa na dola ya Kiislamu na kuwa na qadha na mahakama ya Kiislamu. Kuna siku kama siku, kuna mwizi alikamatwa hapa, yule akaenda na mmoja katika watu, Mungu amsamehe, akaenda akamkata mkono. Waliyadhu billah. Anayekata mkono ni mahakama, yani lazima kuwe na shuruti, kwa sababu ukifungua mlango huo kila mtu, damu za watu zitamwagika, haki za watu tuseme mfano yule aliyeiba, yani shuruti za kukatwa mkono hazijathibiti kwake. Haya, umemdhulumu mwenzio, waliyadhu billah. Naam.
Damu ya Muislamu ni haram, si ndio? Na pia damu ya ambaye si Muislamu pia ni haram. Mtume anasema yule ambaye atakayekuwa muahad au mustaman au dhimmi hatanusa harufu ya pepo. Angalia ni rahma ya Uislamu. Naam, si Muislamu tu, hata ambaye si Muislamu kimua pasipo na haki, ambaye pekee ambaye anaruhusiwa ambaye si Muislamu ni wakati wa vita, yule ambaye amekuhatarisha maisha yako, lakini ambaye ni mustaman na dhimmi na muahad huruhusiwi kunyanyua mkono kwake. Mtume anasema hata atakayempiga na atada ala haulai thalath hatanusa harufu ya pepo. Na Mtume anahisi katika hadithi nyingine anasema ana bari min, yani mimi niko mbali na yeye.
أحسن الله إليكم. الحديث الخامس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم.
Naam, wasia kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasia tatu, thalatha wasaya. Mtume ametaja wasia tatu, na subhanallah, cha ajabu kila wasia yana mafungu manne. Anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye anayemwamini Allah na anaamini uwepo wa siku ya mwisho, anakusudia muumini na Muislamu. Anasema yani Mtume kana kwamba anakutanabahisha kuwa makini, ewe unayemwamini Allah kuwa makini. Anasema wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, aseme khairi au anyamaze. Hukama au watu wa hikma walisema zamani, Allah amekujalia masikio mawili na ulimi mmoja. Wanasema kwamba Allah amekujalia masikio mawili na ulimi mmoja. Kwa nini amekujalia masikio mawili? Amekupa masikio mawili ili usikie vizuri, na amekupa ulimi mmoja ili uongee kwa uchache. Kwa hiyo yote anaamini Allah aseme khairi, akishindwa kusema khairi akae kimya. Mangapi matatizo mangapi, majanga mangapi ambayo yalikuwa sababu yake ni ulimi. Naam, wasia pili, waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, na yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho basi amkirimu jirani yake. Anasema hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama zala Jibril yusini bil jar hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, na bado Jibril ananishukia na ananisisitiza kwa jirani mpaka ikafika kipindi nilidhania itafika kipindi atamrithisha. Hii ni ukubwa wa jirani kwenye Uislamu. Naam, waman kana yu'minu billahi, wasia watatu, waman kana yu'minu billahi wal akhir falyukrim dhaifahu, na yule aliyekuwa anamwamini Allah na siku ya mwisho basi amkirimu nini mgeni wake. Na dhiafa alwajiba ni siku ngapi? Ni yaumun wa laila, ni siku moja. Ama siku ya pili na tatu ni sunna mustahabba. Tamam. Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا قال: لا تغضب. رواه البخاري.
Naam. Hadithi Abu Huraira anna rajulan qala lin-nabi sallallahu alayhi wasallam, mtu alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam niusie, nipe usia. Qala la taghdab, alimwambia usikasirike. Yani si maana usikasirike, maana yani usiipe nafasi hasira ikakupelekesha. Tamam. Ama la taghdab, kila mmoja wetu anakasirika, lakini kukasirika mpaka ukaja ukachupa mipaka, hii haifai. Tamam. Na Mtume alimkaririshia huyu jamaa mara tatu. La, alimwambia ausini, akamwambia la taghdab. Akataka ziada, yani nipe usia ziada, akamwambia la taghdab, usikasirike. Na Mtume watu wengi walikuwa wanamfuata kuomba wasia kwake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuhusia mtu ala hasb halihi, alikuwa anamuhusia mtu kwa muktadha wa hali yake ilivyo. Tamam. Anasema taamalt, nimetafakari katika hii hadithi, nimeona shari ngapi, matatizo mangapi asili yake ilikuwa ni hasira. Ndoa ngapi zimevunjika kwa sababu ya hasira, ugomvi, kukatana kwa ndugu kwa sababu ya hasira.
Na Uislamu umetuonesha hal na maulama walituonesha hal, yani suluhisho ya hasira unafanyaje pindi ambapo umekasirika. Ulisema yule ambaye amesimama, yani umesimama na una hasira, basi kaa chini. Ikiwa umekaa chini na bado una hasira, lala. Kuna hadith au hadith, naam, kwenye vitabu vingi ambavyo vinatajwa na hadithi si sahih, wa rubbama ila almawdu'i aqrab, kwamba mmoja wenu akipatwa na hasira basi akachukue wudhu, hakika shetani ameumbwa na moto na maji yanampoza, yanapoza moto au yanazima moto. Hadithi si sahih, pamoja na kwamba maana yake huenda ikawa sahihi, kwa sababu ukichukua wudhu mwili unapoa. Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث السابع عشر عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبح، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم.
Hadith adhim ambayo inaonyesha wema na uzuri na rahma ya Uislamu, si kwa wanadamu tu, hata kwa viumbe wengine. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsan, hakika Allah ameandika ihsan, amefaridhisha ihsan, wema, uzuri, ufanisi, ala kulli shay, katika mambo yote. Hakusema fi kulli shay, akasema ala kulli shay, katika mambo yote. Maana yake wema na ufanisi si katika mlango mmoja tu basi, bali katika milango yote. Anasema fa idha qataltum fahsinu alqitla, pindi ambapo mtaua, yani nakusudia vitani, fahsinu alqitla, basi muwe kwa ufanisi. Mtume alikataza kipindi cha vita at-tamthil, yani tamthil ni kile kitendo cha uharibifu, yani mtu yani roho ishamtoka, lakini unakwenda unamkata kichwa, unamkata mkono, unaharibu ule mzoga au unaharibu kile jutha. Mtume alikataza. Wa idha dhabhtum, sababu hii kitendo hichi ilikuwa kitendo cha washirikina, walikuwa wana tabia hizi kwamba walikuwa wanafanya tamthili katika miili ya watu ambao wanaingia nao vita. Wa idha dhabhtum fahsinu dhibha, na pindi ambapo mtachinja wanyama basi mchinje kwa ufanisi. Unachinjaje kwa ufanisi? Mtume anasema wali yuhidda ahadukum shafratahu, basi mmoja wenu akinoe, tumesema kukinoa, si ndio? Akinoe kisu chake ili akikipitisha kiwe rahisi kuchinja. Na kwenye kuchinja inahitajika vitu viwili, kukata alwajdain pamoja na huu mshipa wa hewa, almari maa alwajdain. Tamam. Tofauti sasa hivi na ambao wanadai kwamba wao wana huruma zaidi kuliko Uislamu, wanasema njia rahisi ni kuwapiga risasi. Hakuna njia rahisi ya kumchinja mnyama isipokuwa kuruhusu damu yake kumwagika, kwa sababu ukimkata wajidain roho yake inatoka kwa haraka, tofauti na ukimpiga na risasi. Waliyurih dhabihatahu, yani waliyuhid ahadukum shafratahu, shafratahu ni kisu, maana yake ni kisu. Waliyurih dhabihatahu, amfanyie wepesi mnyama wake. Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث الثامن عشر عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئة حسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن، وفي بعض النسخ حسن صحيح.
Nilitambihi kwenu, nilikosea katika hadithi ya mwanzo, niliwaambia wasia kwa mtume nne, si ndio? Na kila wasia ina maneno manne, si ndio? Hapana, ambayo ni sawa ni wasia nne, lakini ambayo ndani yake kuna maneno manne ni wasia hii, hadithi hii. Angalia, ittaqillaha, ittaqi ya kwanza, ya pili Allah, ya tatu haithuma, ya nne kunta. Wasia wa kwanza umeisha. Wa atbi' ya kwanza, sayya ya pili, alhasanata ya tatu, tamhuha ya nne. Kila wasia ina maneno. Angalia mashallah ufanisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, hadithi hii wasia Mtume alimuhusia Muadh ibn Jabal na pia alimuhusia Abi Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhum. Anasema qala ittaqillaha haythu kunta, mche Allah, mogope Allah popote ulipo.
Yani haithu kunta fi ayi zamani wa fi ayi makan, zama yoyote, muda wowote na katika mahala popote muogope Allah. Anasema Imam Ali taarifu ya taqwa, yani alifafanua kuhusu taqwa akasema at-taqwa al-khawf min al-jalil wal-amal bit-tanzil wal-ridha bil-qalil واستعداد ليوم الرحيل. Maneno ya dhahabu. Taqwa ni kumcha Allah, wal-amal bit-tanzil na kuifanya kazi wahi ulioshuka, waridha bil-qalil na kuridhika na uchache, واستعداد يوم الرحيل na kujiandaa na siku ya kuondoka na kusudia mauti. Naam, wasia wa kwanza ittaqillah haythu kunta. Wasia wa pili atbi'i as-sayyi'ata al-hasana tamhuha, fuatiza baada ya kosa au maasi. Ikiwa mtu amefanya maasi na hakuna mtu mkamilifu, wote tunatenda kosa, basi fuatiza baada ya maasi au baada ya kosa khairi au jema. Yani kinachokusudiwa hapa la taktafi bitawbati faqat, usikinaike na tauba peke yake, bali leta tauba na tendo jema. Mfano umefanya kosa, Allah tustiri, ukaleta toba, chukua msahafu, soma hata karatasi moja, soma hata peji moja, chukua wudhu, swali hata raka moja, raka mbili, hakuna raka moja isipokuwa witri, swali raka mbili, mambo yote ya khairi fanya. Kuna kisa hapa, mtu alikutana na mwanamke ambaye si halali kwake katika njia, kipindi cha Mtume, njia za Madina, faqabbalaha, akampiga busu, nasema busu si ndio? Akampa busu. Baadaye akajirudi tauba, yani khashya na inaba kwa Mwenyezi Mungu, akarudi akaenda kwa Mtume, akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa, akamueleza Mtume hakumjibu. Ilikuwa kipindi cha asr, akasali asr. Walivyosali asr, Mtume akasema yuko wapi yule aliyeuliza, alinifuata kuniuliza jambo. Akaja akamuuliza, je, umeswali asr? Akamwambia nimeswali. Akamwambia nenda, umeshasamehewa. Mtume akasoma aya wa aqimi salata tarafai nahari wa zulfan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayiat, simamisha sala mwanzo wa mchana na mwisho wa usiku, hakika matendo mema yudhhibna sayiat, zinafuta madhambi. Tamam. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, na amiliana na watu kwa matendo mema, kwa muamala iliyo mema. Naam.
أحسن الله إليكم. الحديث التاسع عشر عن أبي العباس عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في شدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
Naam, hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhu. Na Ibn Abbas ni maarufu, alikuwa na baba yake kipindi cha Makkah, akafanya hijra na baba yake baada al-fath, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki hali ya kuwa ana umri wa miaka 10. Na hadithi hii ameisimulia au ameipokea hali ya kuwa iko chini ya miaka 10. Tamam, lakini alihadithia baada ya kubaligha au kuwa mkubwa. Anasema qala kuntu khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faqala ya ghulam, hii pia inajulisha kwamba alikuwa ni mdogo Ibn Abbas. Ewe kijana, sawa, inni uallimuka kalimat, hakika mimi ninakufundisha. Mtume hakusema nakuamuru. Angalia lutf ya Mtume, angalia upole wa Mtume. Alimwambia inni uallimuk, hajamwambia inni amuruk, hakumwambia ninakuamrisha, akamwambia ninakufundisha. Kalimatin, maneno, yani kuwa makini, maneno ambayo nitakufundisha.
Ihfadhillah yahfadhuk, muhifadhi Allah atakuhifadhi. Kumhifadhi Allah inakuwaje? Unamhifadhi Allah, kuhifadhi amri zake na kuepukana na makatazo yake. Yahfadhuk, Mola wako atakuhifadhi katika mambo yako ya dunia, katika mali yako, riziki yako, mambo yako yote atakuhifadhi. Ihfadhillah tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta tujahak. Tujahak riwaya pili imefasiri maana ya tujahak, yai amamak. Muhifadhi Allah utamkuta mbele yako. Nini kinachokusudiwa hapa? Kinachokusudiwa kwamba yani hifadhi hudud za Mwenyezi Mungu, hifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu, siku zote utamkuta yuko mbele yako mwenye kukusaidia katika mambo yako. Idha sa'alt, anampa aqida safi. Pindi ambapo utauliza, utaomba, fas'alillah, usimuulize mtu yote isipokuwa Allah. Allah anasema amma yujibu al-muttarra idha da'ah wa yakshifu su, yule ni yupi yule ambaye anamuinulia au anamkashifia mwenye kupatwa na gham na matatizo katika matatizo yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ista'ant, idha talabta al-aun, nilikwambia ni as-sin wa ta bi maana at-talab, asili yake ni aun, ista'anta min al-auni, ay pindi ambapo utaomba aun, utaomba msaada, fasta'in billah, hakika egemeza msaada wako kutoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Wa'lam qaida adhima, jua ya kuwa anna al-umma, hakika ya umma wote, law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay, wakikusanyika wote ili wakusaidie katika jambo, yani umma dunia nzima wakakusanyika wote wasema leo tunakusaidia katika jambo hili, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, hawatakusaidia katika jambo isipokuwa yale ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Hii pia ni bishara kwako ambayo ulipatwa na tatizo. Jua chochote ambacho kimekupata ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa anna Allaha ma'as sabirin, na yule ambaye atasubiri katika mabalaa na majanga, basi mwisho wake ni khairi na bishara. Fa inna ma'al usri yusra. Naam, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak wa in ijtama'u, aks, kinyume sasa, wakikusanyika ala an yadhuruka bi shay, wakudhuru kwa jambo ambayo Mwenyezi Mungu hajakuandikia, hawawezi kukudhuru isipokuwa kwa idhni ya Allah. Akamwambia qad katabaha Allahu alaik rufi'at al-aqlam, yani kalamu zimesimama. Anakusudia kwenye lawh al-mahfuz, yani mambo yote yashaandikwa kwenye lawh al-mahfuz, qadari ya wanadamu yote wote, yani qadari ya wanadamu wote ipo kwenye lawh al-mahfuz. Yote hii tunafanya sisi tunatimiza yaliyoandikwa. Nilisema jana qadari iliyoandikwa sio kwa kukulazimisha, bali ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Anajua kwamba atakupa khiari wewe kuchagua na wewe utachagua kitu fulani, na hii ni elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wajafat as-suhuf, jafat imekauka as-suhuf, inaonyesha kwamba qadari ishapita muda wake. Naam, riwaya nyingine anasema ihfadhillah tajidu amamak, tasharehesha ta'arraf ila Allah fi ar-raha, yani qum bihaqqi Allah, yani juana na Mwenyezi Mungu kipindi cha raha. Lakini nachokusudia hapa ni kwamba simamia haki ya Allah, simamia hudud za Allah, simamia amri za Allah kipindi cha raha. Yaarifuka fi shidda, utamkuta Allah katika shida zako, atakusaidia katika shida zako. Wa'lam anna ma akhta'aka lam yakun yusibak, elewa, jua kwamba chochote ambacho kimekukosa haikuandikiwa kwako kukipata. Wama asabaka lam yakun liyukhtik, na kile ambacho kimekupata hakikuandikwa isipokuwa, yani na kile ambacho kimekupata kimeandikwa kikupata, kisingekukosa. Hii ni bishara inakuja mbele yake kwa watu ambao wenye kusubiri katika mabalaa. Wakasema wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr, elewa ya kuwa an-nasr, an-nasr ma taqul an-nasr, an-nasr yani ufaulu, ma ushindi. Wa'lam anna an-nasr, elewa au jua ya kwamba ushindi ni sambamba na subira. Kila unavyosubiri, kila jambo unafunuliwa mambo. Kila unavyosubiri, kila ambavyo jambo linakuwa jepesi. Tumesherehesha nyuma huko, fa inna ma'al usri yusra, kila baada ya ugumu inakuja wepesi. Wa anna al-faraja ma'al karb, watu wengi wanakosea hapa, wanasema farj badala ya faraj. Farajim ni faraj, Faraj ni faraji au faraja kwa Kiswahili. Farj sukun ra, yani fa fatha, ra sakna, jim fatha, maana yake ni utupu. Aliyadhu billah. Usije ukasoma kwa maana ya utupu. Wa anna alfaraja, hakika ya faraja, ma'a alkarb, pamoja na shida. Wa anna ma'a al-usri yusra, hakika baada ya ugumu ni wepesi. Inshallah hadithi ya mwisho tumalizia hadithi ya 20, na leo mtanisamea inshallah kidogo tumechukua muda wenu ili tuwahi kumaliza kitabu. Hadithi nyepesi inshallah, hadithi ndogo biidhnillah.
أحسن الله إليكم. الحديث العشرون عن أبي مسعود عقبة بن عمرو الأنصاري البدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. رواه البخاري.
Naam. Hadithi hii ya Abi Mas'ud Uqbah ibn Amr al-Ansari al-Badri. Huenda mtu akafahamu kwamba al-Badri kwamba alishuhudia vita vya Badr. Hapana, hakushuhudia vita vya Badr, lakini ni mkazi wa maeneo ya Badr ambaye ilifanyika vita. Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna mimma adraka an-nas, hakika ya yale ambayo wamediriki watu, min kalami nubuwati al-ula, katika maneno ya utume mwanzo. Nubuwati al-ula, yani mitume wa mwanzo, kuna khilafu mbili. Khilafu kwamba ni kutoka kwa Nabii Musa kupanda juu ni nubuwati al-ula, ni mitume wa mwanzo, na baada ya Nabii Musa kwa Mtume Muhammad ni mitume wa mwisho, ni ahadi ya mwisho. Na kuna kauli nyingine kwamba nubuwa al-ula ni ma baada ma qabla Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya Mtume Muhammad, yani Isa, Musa kupanda juu kote ni mitume wa mwanzo. Wa hadha huwa al-adhhar insha Allah. Anasema yani yale mambo ambayo, maneno ambayo wameadiriki watu kutoka kwa mitume wa mwanzo, manake mitume walikuwa wanasema na watu walikuwa wanayapokea na wanasimuliziana. Tumeelewana? Idha lam tastahi fasna ma shi't, ikiwa hauna haya au hautaona haya basi fanya utakalo. Hii ina maana mbili hii jumla, yani idha lam tastahi maanayn, imma bimaana at-tahdid wa imma bimaana al-ibaha. Ay, ikiwa hili jambo si la aibu na ni jambo la haki na si la aibu, basi usione aibu, fanya. Na maana nyingine ambayo kila maana ni sahihi. Maana nyingine kwamba ikiwa wewe mshipa wa aibu mkukatika, hauna aibu, basi fanya utakalo. Na fasna ma shit, si kwamba umehalalishiwa fanya utakalo, maana yake mibabi tahdid, ni waid alaik, ni unani Allah anakupa hofu kwamba fasna ma shit, fanya utakalo afu tutakutana. Sio tumefahamiana? Yani mibabi tahdid. Naam. إن شاء الله نقف على الحديث العشرون، وإن شاء الله نكمل غدا بإذن الله إذا كتب لنا من العمر بقية بإذن الله. نسأل الله التوفيق والعافية والسداد في القول والإخلاص في النية، آمين يا رب العالمين.
Ya kumaliza biidhnillah tabaraka wa taala, daura itaendelea kesho biidhnillah tabaraka wa taala, na muda ni sabahan saa 1 kamili mnatakiwa muwepo hapa biidhnillah tabaraka wa taala. Itakwenda mpaka saa 6. Kesho ndo tunamaliza kitabu biidhnillah tabaraka wa taala. Kesho tunamaliza kitabu. Barakallahu fikum. Sabahan, asubuhi ndio tutakuwa na daura inaendelea. Kwa hiyo tujitahidi kuwahi ili kesho kitabu kiishe. Baada ya kuyasema haya, insha Allah kila mmoja aendelee na utaratibu ambao uliowekwa na viongozi wenu. Basi biidhnillah tunamaliza kwa dua. Sheikh atatuombea biidhnillah tabaraka wa taala. Barakallahu fikum.
آمين. اللهم لك الحمد أنت رب العالمين، ولك الحمد أنت الرحمن الرحيم، ولك الحمد إياك نعبد وإياك نستعين، لك الحمد كله ولك الشكر كله، إليك يرجع الأمر كله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفقه سليمان فقهنا. اللهم ارزقنا الإخلاص والنية، اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل.
اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل، واجعل نيتنا في طلب العلم خالصا لوجهك يا كريم يا منان. وفقنا لما تحب وترضى، علمنا وفقهنا يا كريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.